Milioni 5 ili kuhakikisha kwamba tuna sapoti zawadi ili mambo yetu yaweze kwenda vizuri na kuleta hamasa zaidi na zaidi. Lakini pia kwa shughuli yetu hii ya Qur'an tuiombee amani ya nchi yetu. Tunakwenda sasa hivi katika uchaguzi. Uchaguzi usio wa kuvunja umoja na mshikamano tuliokuwa nao. Uchaguzi usende kuvunja udugu wetu. Tuombee nchi yetu kwa sababu maendeleo yetu yanategemeana na uwepo wa amani yetu. Tumuombee rais wetu. Rais wetu akifanikiwa, nchi yetu imefanikiwa. Kwa hiyo tuna wajibu wa kumweka kwenye maombi rais wetu ili kuhakikisha kwamba anatuvusha vizuri. Na amefanya makubwa kwa kipindi kichache kabisa. Ambacho ninachotaka kusema, rais aina ya Daktari Samia Suluhu Hassan hapatikani kila mahali, hapatikani kila wakati. Tumempata, lazima tumtumie kwa maslahi na maendeleo ya nchi yetu ya Tanzania. Fanya vizuri kwenye mabarabara, amefanya vizuri kwenye maji, ameongeza mahusiano katika kila kada. Kwa hiyo kupitia hafla hii tumwombee rais wetu na Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi katika kuhakikisha tunapata maendeleo makubwa katika hili taifa letu. Baada ya kusema hayo, kwa mara nyingine kaka yangu nikupongeze sana. Hakika unafanya mema, si tu kwenye dini, hata katika mambo ya kijamii. Nakupongeza sana na namuomba Mwenyezi Mungu aendelee kukufanyia wepesi na uendelee kutuongoza katika haya mambo, na sisi tupo pamoja na wewe kuhakikisha tunafanikisha haya mambo. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu abariki sana.
Mheshimiwa, wakati anasubiri, jamani, nitakuambia kitu kuhusu Mheshimiwa Aweso. Mara ya kwanza nilipomsikia akiongea hiyo 2015 na sasa hivi, yani kaka hapa kazungumza pointi zote, hajaandika, hajakwenda mahali, na amepangilia with confidence, authority, punch. Siasa umeiva shehe, umeiva mdogo wangu, pigeni makofi sana, ameiva. Na amepata nafasi ya unaibu waziri akiwa kijana mdogo sana. Kwanza alishinda ujumbe wa NEC kutoka wilaya Pangani. Ulikuwa miaka mingapi wakati? Alikuwa anasoma chuo kikuu. Ameshinda UNEC wa Pangani. Baada ya miaka miwili akaenda kuombea ubunge akapata. Baada ya mwaka mmoja na nusu, marehemu Dr. Magufuli akampa unaibu waziri wa maji. Hajatoka unaibu kwenye wizara ya maji kwa zaidi ya miaka 7 sasa hivi. Baadaye akawa full minister. Na mnajua katika changamoto kubwa iliyokuwepo Tanzania, wote hapa mashahidi, tunatoka katika miji mingi na sehemu nyingi kuna shida ya maji. Huyu bwana amekuwa mwamba wa maji. Mpigeni sana makofi. Hufanyi tu kazi ya kiserikali, lakini kwenye eneo la maji unafanya na kazi ya ibada. Binadamu mnyime kila kitu, unaweza ukamnyima chakula, lakini huwezi kumnyima maji. Wewe umepewa dhima kubwa na serikali hii kusimamia kitu kikuu katika maisha ya mwanadamu. Maisha ya mwanadamu kitu chake cha kwanza ni maji. Wewe ndio umepewa hiyo dhima, lakini na si rahisi kuhudumu wizara ngumu kama maji kwa miaka mingi. Mungu akujalie, akuzidishie, akufungulie kila la kheri. Tukiona mawaziri vijana kama nyinyi mnakimbiza. Huyu bwana hajawahi kukaa mji mmoja siku mbili, hajawahi. Mimi rafiki yangu sana. Ukimpigia niko Biharamulo, kesho niko Geita, kesho kutwa niko Simanjiro. Kila siku anakata mapoli. Anaijua Tanzania nzima. Wale wa mameneja wa maji sijui nini wote anawajua kwa majina. Jana akanitajia mpaka meneja wa DAWASA Kawe. Sio mkoa, Kawe anamjua kwa jina. Yaani ile wizara ya maji kaibeba. Brother, all the best na kila la kheri kaka. Mheshimiwa jaji kiongozi, sio jaji kiongozi wewe nani, jaji wa mashindano haya. Njoo tutangazie washindi. Mimi katika eneo gumu ni hili. Wale washiriki wako wapi? Haya.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Balozi wa Uganda, Mheshimiwa CEO na mashehe na wahudhuriaji wote. Naam, kwanza awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha kuikamilisha dhima hii mliotukabidhi. Kila binadamu ana mapungufu yake na ndio Allah alivyotuumba. Alkamalu lillah, popote ambapo tutakosea basi mtusame.